Hii ni Knews Habari.
Kwa tumekaa masaa yote hayo, hatukujala chakula toka asubuhi, lakini tukasema niliwaahidi hapa kwamba ni lazima ufumbuzi upatikane leo, iwe mvua iwe jua. Sasa hizi inaenda saa 3:30 usiku. Sina maneno mengi. Tulichokubaliana hapo ndani na wenzangu na busara imetuongoza. La kwanza ni kwamba wale wafanyabiashara wa samaki na mamalishe pale watabaki pale kuendelea na biashara kwanza. Mtabaki pale kwa muda wa miezi miwili. Msikie vizuri, tumetoa muda wa miezi miwili wa kufanya nini? Muendelee na biashara zenu pale. Nini kitafanyika? Itaundwa kamati itahusisha watu wa chama, wafanyabiashara, maanake watu wa soko, lakini na wale watu wa zabuni wale ambao tuliingia nao mikataba waliokuwa wanataka kujenga pale. Kamati hiyo itafanya nini? La kwanza, tupime lile eneo lote tujue ukubwa wake. Nanielewa? Nanielewa? Tujue ukubwa wake. Sababu kuna mapungufu ambayo tuliyagundua ndani ya mikataba yetu. Lakini la pili, tupate ramani ya mchoro wa eneo lile. Nanielewa? La tatu, tupate thamani halisi ya kujenga kila chumba. Kama tunajenga chumba chetu kuendeleza, thamani halisi ni kiasi gani? Kwa maana kwamba tupate BOQ. Sawa sawa? Ndipo ujenzi baada ya kufanya hivyo utaendelea. Lakini tunatoa vyumba 6 tu kwa wale watu ambao waliomba kujenga. Badala ya kuna wengine waliomba vyumba viwili, wengine vitatu. Hilo hapana, tutatoa chumba kimoja kimoja kwa kila mtu kwa wale watu 6. Na ndio maana tumesema tutataka tupate eneo ukubwa wake, na tutatoa vyumba 6, lakini nyinyi watu wa samaki na mamalishe mpate eneo lenu pale pale ikiwezekana. Mmenielewa? Kwenye vyumba vile kule vyumba 23 kuna wale wadada wako ngapi wale? Wanne ambao walikuwa na original lile eneo pale, lakini wameondolewa kwa sababu wanasema wajenga mabanda na wao wana uwezo wa kulipia kile chumba, si ndio? Mmesema hivyo kwa ile thamani ya 1,200,000, 1,250,000. Lakini viongozi wa soko pale katika tunauliza, imeonekana kuna mtu mmoja pale na vibanda vitatu, mwingine viwili, si ndio? Iko hivyo? Kwa mtoe pale kibanda kimoja kimoja kwa wale watu, muwape wa dada walipie gharama 1,250,000, apewe chumba chake. Katika wale wenye vyumba vitatu vitatu wale, kitoke chumba kimoja kimoja kimoja, vipatikane vyumba vinne, wapewe wa dada, ili wenyewe wafanye biashara zao, warudishe zile gharama za wale ambao wana vyumba vitatu viwili. Kama mtu ana vyumba viwili abaki nacho kimoja, kama mtu ana vyumba vitatu apunguziwe, ili hawa ambao walikuwa na eneo lile original eneo lao wabaki pale. Viongozi wa soko, lile eneo si tunapata migogoro, lakini nyie mmeshikilia eneo lile kubwa, alafu eneo lenu halijavunjwa, na nyie ndio mnawasimamia hawa wafanyabiashara wenzenu. Tumekubaliana na nyinyi mtupishe kwenye lile eneo, mtafute eneo lenu la ofisi. Sawa? Mtafute eneo lenu la ofisi. Hamwezi nyie mkashikilia eneo kubwa lile kwa ajili ya ofisi tu ya kutunza mafaili, alafu hawa watu wanapata shida sehemu za kufanyia biashara. Hayo kwa kifupi ndiyo tuliyokubaliana pale ndani. Lakini wakati huo unaendelea, nyie mnaendelea pale, chama kitawarudishia eneo lenu lilivyokuwa, bati na lile eneo, ili kuhakikisha kama nyie kina mama lishe na watu wa samaki mnafanya biashara yenu kama ilivyokuwa mwanzoni. Sawa? Wale kina mama lishe mko ngapi nyinyi? Mko 8. Nyie kwa upendeleo nitawatafutia mimi shilingi 100,000 moja kila mtu kama mtaji. Sawa? Kwa hizi siku mbili ambazo mlikuwa mmepoteza kuto kufanya biashara, nitawatafutia 100,000, maana yake ni 800,000. Kwa hiyo nitawatafutia hapo ndani ya siku kadhaa, katibu wa CCM atakuja kuwaleteni. Sawa? Ili maisha yaendelee. CCM la sio raha. CCM la sio raha. Hicho ndio Chama cha Mapinduzi, ndio kimeshika dola.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Ni mama ambaye nimeuza muda mrefu pale sokoni. Sasa kwa mwenyekiti wa chama, Mungu akubariki baba, Mungu akutangulie, akuongeze miaka ili tuendeleze nchi yetu. Sina mengi zaidi hayo. Namshukuru sana Mungu ambaye ni mtetezi wetu, ametutetea na mwenyewe amempa hekima kama tulivyo alivyosema Mungu akasema, tini mamlaka niliyopeni chini ya jua. Tumetii mamlaka hayo, ndio maana tumekuja kwa usalama na tunaondoka kwa amani. Mungu awabariki wote ambao mlihusika katika maeneo haya. Mungu awalinde, Mungu awatetee watoto wangu wadogo, muendelee kukaza moyo ili nchi yetu ipate kusonga mbele.
Hapo mgogoro sisi tunategemea umeisha kabisa, yani hamna mgogoro mwingine tena. Tunamshukuru Mungu Baba huyu aliyetuletea hapa Kyela.
Ni kijana mchapakazi, mtenda haki, mpenda amani. Na hapa tunapokwenda tunaenda kwenye uchaguzi, ingawaje kulikuwa na watu wachache wataka kutuharibia uchaguzi wetu kwa mama, lakini sasa hii tunasema imepita, tugange yaliyopo.
Ni kweli nimeamini Chama cha Mapinduzi kinalilia walala hoi. Hatukutegemea sisi wanyonge tutakuwa kama hivi. Kweli leo tunampongeza sana mwenyekiti wetu, tunasema asante.